Ni suala la uvuvi ambayo ni moja ya shughuli muhimu kwa wanakusini Unguja. Wanakusini Unguja kwa kweli tunakushukuru sana katika eneo hilo. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu tayari wanakusini umeshatupatia boti 60 katika vikundi vya ushirika 60 na tayari wavuvi wanatumia boti hizo. Lakini sio tu hilo Mheshimiwa Rais. La pili ni kwamba katika ile dhana ya kuunga umoja na mshikamano na kuondoa mifarakano, katika eneo la Ghuba ya Chwaka kulikuwa na changamoto nyingi. Moja wapo ni changamoto ya uvuvi haramu. Na changamoto ile ilikuwa inasababishwa na wananchi wale kukosa vyombo vya uhakika vya kufika mbali. Naomba niwajuze wana CCM wenzangu wa Kusini kwamba Mheshimiwa Rais wetu ameshatuliza mgogoro ule na ataleta boti 100 kwa ajili ya Kusini peke yake. Kusini Unguja oye! Kwa zile changamoto za kugongana gongana kwa sababu ya vyombo, Mheshimiwa Rais tayari ameondoa. Na kama yuko ambaye yeye bado hajaleta barua yake ya maombi kupitia kikundi chake, tunamkaribisha. Ingawa Mheshimiwa Rais, naomba nikudokeze, tulikuwa tumeambiwa kwa makisio ya boti ndogo ndogo zilizoko kwetu kama 70 mpaka 100. Lakini mpaka juzi Ijumaa ofisi yangu ina maombi 192. Lakini wengine ni wachache, kwa hiyo tutawaunganisha ili boti zile zitoshe kwa wote tuliopo. CCM oye! Nani kama CCM? Ndugu zangu, naomba tuseme tu kwamba Dr. Mwinyi anatujali mno wananchi wake, anatupenda mno wananchi wake, na hii ndiyo mifano ya mapenzi hayo. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nafasi yangu ni dakika 5 na nilitaka niseme mengi, lakini kwa kuwa tutakuwa na nafasi mahali pengine nitasema mambo mengine katika maeneo mengine. Ila moja naomba nalo niliguse, ambalo ni suala la barabara. Msoma Utenzi kalisema hapa. Sisi wanakusini tuna kila sababu ya kusema kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Kusini imeshatekelezwa zaidi ya 100%. Na tunasema hivyo kwa sababu gani? Tulitengewa kujengewa barabara wastani wa kilomita 68 katika miaka 5. Hivi sasa tunajengewa barabara kilomita 244 kwa mkoa wa Kusini pekee. Nani kama CCM? Nani kama Dr. Mwinyi? Hivi jamani, tupewe nini tena? Mheshimiwa Rais, kwa kweli unatudai na deni letu kwako ni kura. Ni kuahidi tu na mimi kwa upande wa serikali tutasimamia maelekezo yako na miongozo yako kuhakikisha kwamba yale yaliyobaki yote, wale watu wa miwani ambao wanapiga kelele kidogo kule, wale watu wa Bambi Pongwe, watu wa jamani, wote tumo, hakuna aliyeachwa. Kijibwe mtu wamo na wengineo wote wamo, barabara zenu zimo na Mheshimiwa Dr. Mwinyi atazijenga na nyinyi mtakwenda kwa lami kama ambavyo watu wa Charawe na Ukongoroni kwa sasa wanafaidi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.